Wa maisha yetu. Haya, mwinjilisti mwili nyumba au chaka, nenda kasome pale, fundisha uungu wa Yesu. Yesu ni Mungu vipi? Maandiko yapo, lete maneno dakika 20.
Naam, Wakristo, haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana mdogo kapanda mahali hapa akapeleka somo lake jinsi anavyoelewa, kapewa dakika 20. Kwa kuwa somo limekuwa gumu kwake, akawa dakika 17, tatu kaniachia mimi Bwana Abeli nimalizie kabisa kuweza kumwangamiza katika mada ya siku ya leo. Namshukuru sana, alipoanza mahali hapa alisema inna mathala Isa inda Allah kamathal Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adamu, aliumba kwa udongo, ambiwa kuwa, basi akawa. Akasema kwamba Nabii Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nikacheka pale na walimu wangu pale, maana niliposema inna mathala Isa kwenye Kiarabu pameandikwa Isa vile vile na Kiswahili pia akafasiri Isa vile vile, lakini mimi na Biblia ya Kiarabu hapa, na mimi hapa kuna wasomi wazuri wa Kiarabu. Akija hapa katika maandiko ya Yesu aliyoyatoa yote yale, apitie hapa, akikuta neno Isa kwenye matini ya Kiarabu, mimi naahidi siku ya leo kabisa na kuwa Muislamu ya Kiarabu naiacha hapa, wala siiondoe. Lakini pia nimeandika maandiko yake mengi aliyotoa kwamba Isa atakuwa mtume kwa wana wa Israeli, maana Isa na Yesu ni wawili tofauti kabisa katika imani ya Wakristo. Kama naongoa Biblia ya Kiarabu nimeiacha hapo, akija dakika zake zile 10 apitie katika habari za Yesu kwenye Kiarabu akiandikwa Isa, basi kuanzia leo nitasema kwamba Yesu sio Mungu, maana Isa na Yesu ni wawili tofauti. Yesu Kiarabu anaitwa Yasuu, haitwi Isa. Biblia ya Kiarabu hapo ninaiacha. Lakini pia mbaya zaidi, ili somo kalimaliza mapema kabisa, lakini bahati mbaya iliyomkumba lile andiko lilitoa akawa amelikatiza. Ina maana kama andiko hili angelimalizia alitoa la Isaya, nadhani mada ingeishia pale pale na angela kakaa. Kwa kuwa jana tulishuhudia kwamba Allah mwisho wake ni motoni, maanake sio Mungu wa kweli. Hata kumjua leo Mungu wa kweli ni yupi, mimi nitakufundisha uweze kuelewa, maana Allah sio Mungu wa kweli na hakuna andiko kama hilo. Msomaji, rudia Isaya 7:14.
Inasema kwa jina la Yesu nitasoma.
Inasemaje?
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Ishara gani?
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume,
Endelea. Akawa ameishia hapa, bikira atachukua mimba. Jiulize, ni nabii gani? Yaani wote ambao unajua wewe, yaani bikira anachukua mimba bila kuingiliwa, kwamba hujui huu ni utukufu wa namna gani. Angepitia pale Musa tusingeshangaa, au ingetokea Muhammad akapita kwa mwanamke bikira ingelikuwa ni ajabu. Lakini huyu ambaye bikira atachukua mimba na huyo mwanamume, jina lake nani?
naye atamwita jina lake Imanueli.
Nani? Sasa huyu bikira atakapozaa huyu anaitwa Emanueli. Sasa wewe ungewaambia watu huyo Emanueli ambaye anazaa bikira ni nani? Ukuambia watu Mathayo 7:18 21, Mathayo 1:21. Yaani andiko hili limemaliza mada kabisa. Yaani mada umemaliza, lakini mwenyewe hutaka kufuatilia. Mathayo 1.
Naye atazaa mwana,
Sikiliza, sasa huyo ananukuu maandiko ya Isaya, atazaa nani?
atazaa mwana, naye atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao.
Ndiyo. Endelea.
Hayo yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema,
Ndiyo. Isa neno hilo na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema nini?
tazama, bikira atachukua mimba,
Ndio kwenye Isaya bikira anachukua mimba na kufanyaje?
naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani
Endelea. Yaani nani? Nani?
Mungu pamoja nasi.
Wakristo, haleluya. Yaani mara akamaliza mwalimu.
Kabisa. Lakini nashangaa huku akwenda kwa sababu gani? Angeenda huku Waislamu wote najua leo tungekuwa nao makanisani, ila kwa fitina yake tu akaamua kuficha andiko lile. Kumbe Emmanuel ambaye anazaliwa na bikira ni Mungu pamoja nasi. Ndio Biblia hii. Hii ni Biblia, sio Qur'ani bwana. Ukali Kiarabu na kuja tafsiri yake. Hii ni Biblia, uongozi wa Roho Mtakatifu unasaidia kuweza kuelewa Biblia, msomaji. Pia akatoa andiko lake jingine ambalo pia andiko hili yani pia likaua mada. Andiko lipi? Alipotoa Injili ya Yohana sura ya 13 aya ya 13.